Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunaziangalia ahadi za Mungu zilizoandikwa katika Biblia kwa ajili yetu. Leo tumeifikia sura ya 13 ya Injili ya Yohana. Sura ya 13 Injili ya Yohana, tutasoma mistari miwili wa 34 na wa 35. Anasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Mpendwa mtazamaji wangu, tumelifikia jambo muhimu sana hapa. Ni ahadi aliyoitoa Yesu Kristo kwa wanafunzi wake wakati anawaaga akielekea mbinguni. Jambo muhimu anawaambia, amri mpya nawapa, amri mpya nawapa. Anaposema amri mpya, maana yake kulikuwa na amri zingine walizokuwa nazo kabla. Sasa analeta mpya. Amri hii inaitwa amri ya upendo. Analeta amri ya upendo, tofauti na amri zilizotangulia, lakini amri hii ni muhimu sana. Anawaambia hii sasa, achana na zile, shikeni hii ninayowaambia sasa, kwamba mpendane, mpendane ninyi kwa ninyi kama vile nilivyowapenda mimi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Kwa nini anawaagiza wapendane? Anasema pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Kwa nini Yesu anawataka kupendana? Kwani kupendana kuna faida gani? Kupendana ndiko kuliko beba maisha ya mtu, rafiki yangu. Maisha yako na yangu yamebebwa na upendo. Kama upendo haupo, basi maisha ni karibu sufuri tu. Lakini maisha yenye upendo, hayo ni maisha yenye baraka, amani na furaha nyingi. Kwa hiyo upendo ni muhimu sana. Anasema ndicho kitu kitakachowatambulisha kwa watu. Anasema hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu. Upendo una tabia ya kumtambulisha mtu. Hasa anasema mkipendana ninyi kwa ninyi, watu watajua, watu watatambua ya kuwa ninyi ni wanafunzi wangu. La sivyo watafikiri ninyi ni watu tu wa kawaida. Watadhani tu ninyi ni kama wao, lakini ninyi nimewapa kuwa tofauti na wao. Kitu kitakachowatambulisha ninyi ni upendo. Upendo. Upendo ndio utakaowafanya watu wajue kwamba ninyi ni wa kwangu. Kwa sababu wote ambao hawana upendo ni wa yule ibilisi, lakini ninyi ni mwenye upendo ni wangu. Kwa hiyo kila mtu ambaye ana upendo huyo ni wa Yesu Kristo. Hivyo watu watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Hii ni muhimu sana katika maisha ya Wakristo. Hii ni muhimu sana katika maisha ya wateule wa Mungu. Hii ni muhimu sana katika maisha ya wana wa Mungu. Je, una upendo kwenye maisha yako? Wewe ni mwana wa Mungu. Lakini unaweza kuuliza, mbona watu wengine pia hupendana? Mimi sizungumzi hiyo. Mimi nazungumzia upendo wa kimungu ambao Yesu ameuacha. Huu ni wa amri, ni amri, ni upendo wa agizo la amri. Huu ndio ninaozungumzia, tofauti na upendo mwingine wa kawaida ambao watu hupendana. Huo ni tofauti na huu. Huu ni upendo wa agape, upendo wa kimungu Yesu alioacha kwa wanafunzi wake, ndio ninaozungumzia. Upendo huu ndio ule ambao unakutambulisha kwa watu. Ni upendo unaokutambulisha na kukutofautisha na watu wengine. Huu upendo ni muhimu sana kuwa nao katika maisha yako. Wapende wenzako. Ukiwapenda wenzako utatambulikana kwamba ni Wakristo wewe. La huwapendi hutambulikani, utatambulikana kwa desturi na maisha ya kawaida tu.
Yesu anasema hivyo watu watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo upendo wa sisi kwa sisi ni wa muhimu sana. Wapende wenzako, wapende, jitoe kwa ajili yao, ishi nao, wape haki zao kila mmoja. Kwa njia hiyo watu watatambua ya kuwa wewe ni wa Yesu Kristo. Kwa hiyo upendo unatutambulisha, rafiki yangu. Kama hauna upendo, basi wewe sio wa Yesu Kristo. Yesu anasema pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo, na watu watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu. Je, wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo? Njia pekee itakayokutambulisha ni upendo. Upendo pekee ndio utakaokutambulisha kwamba wewe ni wa Yesu Kristo. Mungu akubarikie sana. Tukutane tena wakati ujao. Tuendelee kujifunza mimi na wewe kuziona hizi ahadi. Ahadi hapa inayoonekana, watu watatambua ya kuwa wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Lazima uwe na kitambulisho Yesu, yani upendo, kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Watu watatambuaje? Ni kwa upendo tu. Tukutane tena kwenye kipindi kijacho. Mungu wa mbinguni akubariki kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.